Watoto. Shule hii inapatikana katika mtaa wa Iyolo katika kata ya Nyanga iliyopo katika manispaa ya Bukoba hapa mkoani Kagera. Na kwa wote ambao kwa leo tutaweza kushiriki kwa pamoja katika kipindi hiki na kuhakikisha kwamba kipindi hiki kinakujia kwa uzuri kabisa. Msikilizaji, mimi ni Patrick Mwita Chacha ambaye nitakuwa nikishirikiana naye Lea Kamara, lakini pia nitashirikiana naye Clever Thomas pamoja na mwalimu Nelasi Dekas ambaye yeye pia ni mwalimu wa taaluma katika shule hii ya Good Hope English Medium. Na moja kwa moja msikilizaji, basi mimi nikukaribisha wewe na kukualika unayetufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, wewe ambaye unatufuatilia kupitia wavuti wa www.radiombiu.co.tz, lakini pia wewe ambaye unatufuatilia kupitia YouTube, Instagram pamoja na ukurasa wetu wa kijamii wa Facebook kwa jina la Radio Mbiu. Na moja kwa moja msikilizaji, nakutana leo na watoto hawa na tunaanza kusalimiana nao. Watoto, hamjambo?
Hatujambo, Uncle Patrick Mwita.
Habari za kwenu?
Nzuri.
Watoto wazuri, ndivyo tunavyoanza kipindi chetu kwa siku ya leo. Swali la kwanza linauliza, vita kuu ya pili ya dunia ilikuwa ni vita iliyodumu kuanzia mwaka dash hadi mwaka dash kati ya Ujerumani, Italia, Japani na mataifa yaliyoshikamana nazo, yaani Romania, Hungaria, Bulgaria, dhidi ya nchi nyingi za dunia ziliitwa mataifa ya ushirikiano kati yake hasa Uingereza, Uchina, Urusi na Marekani. Watoto wazuri, nani aniambie vita vya dunia vya pili vilipiganwa mwaka gani na vikaisha mwaka gani? Vita kuu ya dunia ya pili ilipiganwa mwaka 1939 hadi mwaka 1945. Nipigie makofi.
Ulimwengu wa watoto na elimu.
Haya, swali linalofuata watoto wazuri. Swali linalofuata, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere mnamo mwaka 1922 alizaliwa, akafariki mwaka 1999. Alichukua ofisi tarehe 26 Aprili mnamo mwaka 1964 na akaondoka ofisini mnamo mwaka 1977 akiongoza chama cha TANU kuanzia Februari 5 mwaka 1977 na kuondoka Novemba tena 5 mwaka 1985. Nani aniambia watoto wazuri, baada ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kumaliza uongozi wake mnamo mwaka 1985 alimwachia nani madaraka?
Kwa majina naitwa Julius Novatus, nasoma shule ya msingi Good Hope. Jibu la swali hilo, alimwachia madaraka Hassan Mwinyi.
Anasema Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alimwachia madaraka Ali Hassan Mwinyi, ambapo ilikuwa ni Novemba 5 mnamo mwaka 1985, ambaye pia aliweza kutawala hadi Novemba 23 mnamo mwaka 1995 akiwa katika chama cha CCM. Piga makofi.
Ulimwengu wa watoto na elimu.
Swali linalofuata watoto wazuri, Benjamin Mkapa alizaliwa mwaka 1935 akafariki mwaka 2020. Aliongoza hadi Novemba 23 mnamo mwaka 1995 hadi Novemba 2005 akiwa katika chama cha CCM. Nani aliambie baada ya Benjamin Mkapa alimpa nani madaraka? Nani alianza kuongoza? Ni rais yupi aliyefuata baada ya Benjamin Mkapa?
Naitwa Eva Simo Gilbert. Nasoma katika shule ya Good Hope English Medium Primary School. Niko darasa la saba. Jibu la swali hilo ni Jakaya Mrisho Kikwete.
Jibu ni Jakaya Mrisho Kikwete ambaye alizaliwa mnamo mwaka 1950 na akaingia madarakani tarehe 21 Desemba 2005 hadi Novemba 5, 2015 akiwa chama cha CCM. Amepatia, mpigie makofi.
Ulimwengu wa Watoto na Radio Mbiu.
Nani aniambie swali lingine, watoto wazuri? Nani aniambie hayati Rais John Pombe Magufuli alianza kuongoza lini hadi lini?
Kwa majina naitwa Eva Simo Gilbert. Nasoma katika shule ya Good Hope English Medium Primary School. Niko darasa la saba. Jibu la swali hilo ni alianza 2015 hadi 2021.
Mpigie makofi, amepata watoto.
Ulimwengu wa Watoto na Radio Mbiu.
Tunaenda swali linalofuata. Swali linalofuata, nani aniambie bara dogo zaidi katika mabara yote ya dunia ni bara lipi ambalo ni dogo? Watoto wazuri, bara dogo kuliko mabara yote
Kwa majina naitwa Fred David, nasoma darasa la tano shule ya msingi Good Hope. Naenda kujibu swali linalosema bara dogo kuliko yote duniani ni bara la Europe.
ni bara la Europe, yaani Ulaya. Bado hajapatia. Nani amsaidie? Bara dogo ni lipi?
Majina naitwa Rachel Joram Joseph, nasomea shule Good Hope English Medium Primary School. Jibu.
Anasema jibu ni Afrika, bado hajapata. Haya, swali limewashinda. Bara dogo kuliko mabara yote ni bara la Australia. Makofi. Tuna mabara mangapi duniani? Continents, how many continents we have? Tuna mabara mangapi? Nani ananiambia? Tanzania ni matokeo ya muungano wa Tanganyika, yaani Tanganyika bara na visiwa vya Zanzibar. Tanganyika na Zanzibar tarehe 26 Aprili mwaka dash waliungana na kuunda Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo Tanganyika ilipata uhuru kutoka kwa Uingereza Desemba mwaka 1961 na Zanzibar ikawa huru kupitia mapinduzi tarehe 12 Januari mnamo mwaka 1964. Muungano wa Tanganyika na Zanzibar ulifanyika lini? Union of Zanzibar and Tanganyika was when?
Kwa majina naitwa Moses Seti, nasoma darasa la tano katika shule ya msingi Good Hope. Jibu langu ni ilianza tarehe 26 Aprili mwaka 1964.
Mwaka 1964 muungano wa Tanganyika na Zanzibar ulifanyika. Mpigie makofi mtoto mzuri amepatia.
Anasema kuna mabara saba duniani. Naomba sasa unitajie hayo mabara saba.
Asia,
Asia,
Europe,
Europe,
America, Australia,
Mataja manne. Nani amsaidie?
Africa,
Africa,
South America.
South America. Bado moja. Aya, nani amsaidie? Asante.
Kwa majina naitwa Nurula Dhahabu, nipo darasa la sita, shule ya msingi Good Hope. Bara la mwisho ni Asia,
Anza mabara saba. La kwanza Europe.
Europe, Australia, Asia, Africa, Amerika,
Tano hizo. Nani amsaidie? Ameishia tano. Swali bado, nani amsaidie? Amsaidie nani?
Afrika,
Afrika. Sita.
South Africa.
South Africa. South Africa iko hapa Afrika, sio bara, ni nchi. Bado moja. Haya, asante. Nani amsaidie? Nani amsaidie swali hilo? Ameacha, ngoja nimsaidie jibu. Antarctica. Ameacha Antarctica. Sawa? Tuko pamoja?
Ndio.
Haya. Tumpigie makofi. Watoto wazuri. Swali linalofuata. Kabila kubwa zaidi hapa nchini Tanzania ni kabila gani? Kabila kubwa kuliko makabila yote Tanzania ni kabila lipi? Nani anajibu?
Kwa majina naitwa Ian Ali Salim. Nasoma shule ya msingi Good Hope. Jibu hilo ni Kuma.
Watoto wazuri, swali lingine linalofuata. Swali linalofuata, watoto wazuri. Kenneth Kaunda, David Kaunda alizaliwa tarehe 28 Aprili mwaka 1924 katika kituo cha wamishonari ambapo alikuwa na babake aliyefariki mapema, Kenneth Kaunda akiwa bado mtoto mdogo, na wakaishi maisha ya dhiki na mama yake, lakini alifanya bidii hadi akaja akawa rais. Nani aniambie? Kenneth David Kaunda alikuwa ni rais wa nchi gani?
Kwa majina naitwa Fred David. Nasoma darasa la tano shule ya msingi Good Hope. Jibu la swali hilo, Kenneth David Kaunda alikuwa rais wa Zambia.
Alikuwa rais wa Zambia.
Anapaa, popo ana mabawa, lakini popo yupo kundi gani la wanyama? Kundi gani?
Kwa majina naitwa Wacha Andreas, nasoma darasa la tano shule ya msingi Good Hope. Jibu la swali hilo ni mamalia.
Popo yupo kundi la wanyama, kundi la mamali. Kwa nini unasema ipo kundi la mamali? Popo kwa nini yupo kundi la mamali? Nipe sababu mbili.
Kwa sababu ananyonyesha.
Ya pili. Sababu ya kwanza anasema popo ananyonyesha. Sababu ya pili.
Kwa sababu anazaa.
Sababu ya pili, kwa sababu popo anazaa. Pigie makofi. Amesema popo anazaa, popo ananyonyesha, lakini popo pia anazaa kiumbe. Hatagi mayai, si ndio? Haya. Watoto wazuri, swali linalofuata. Nani aniambie Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alizaliwa mwaka gani? Aniambie Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alizaliwa mwaka gani na alikufa mwaka gani?
Kwa majina naitwa Diana Joel Julius, nasoma shule ya msingi Good Hope, darasa la sita. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alizaliwa mnamo mwaka 1992 na alifariki mwaka 1999.
Hapana.
1922 alifariki.
Rudia.
Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alizaliwa mwaka 1922 na akafariki tarehe 14 mwezi wa 10 mwaka 1999.
Haya, mpigie makofi, amepatia. Watoto wazuri, tumemaliza upande wa maswali kwa leo, ndio mwisho wetu.
Kwa majina ni Mchungaji Joas Josia Baganda, niko Bukoba Manispaa, mkoa wa Kagera na nchini Tanzania. Na namshukuru sana Mungu kwamba tunayo shule nzuri ya Good Hope ambayo ilianza mwaka 2015 na ikapata usajili mwaka 2017. Ni shule nzuri sana, ni shule ambayo imekuwa na matokeo mazuri kitaaluma. Ni shule ambayo iko kati ya shule 10 bora katika mkoa wetu wa Kagera, na ndani ya manispaa mara nyingi tumekuwa tukichukua nafasi ya kwanza, wakati mwingine nafasi ya pili kwa matokeo yote. Na sasa ni batch yetu ya pili. Mwaka jana ilikuwa ni batch ya kwanza kwa darasa la 7, na mwaka huu tumemaliza batch ya pili na watoto wetu wako vizuri, na lugha tunaitumia kufundishia ni lugha ya Kifaransa, lugha ya Kiingereza na Kiswahili. Na watoto wetu wamechangamka kweli, kuanzia miaka 3 mpaka miaka inayosogea tunapokea watoto. Lakini jambo kubwa sana la kumshukuru Mungu ni kwamba watoto hawa tunawalea kiroho, lakini pia wanapata elimu ya dunia ili kumsaidia mtoto huyu aweze kuwa baraka katika taifa lake. Baada ya kuhitimu elimu ya kidunia, basi aweze kulisaidia na taifa lake. Na kwa ujumla wake tunao walimu wa kutosha wenye uelewa mzuri ambao wamehitimu na wanafanya vizuri, wanawapenda watoto, na shule yetu ni boarding pia na day. Kwa hiyo hata watoto wakifika wana uhakika wa kulelewa vizuri, wanakula milo 5 kwa siku. Jambo hili limevutia sana wazazi, maana mtoto anaongezeka kilo, lakini cha kushangaza tukiwa tumefunga anarudi amepungua kilo. Kwa hiyo watoto wanafurahia sana kurudi shuleni Good Hope, ili angalau endelee kuenjoy maisha. Na kwa nafasi hiyo nipende kukaribisha uweze kuleta mwanao katika shule yetu. Kwa mawasiliano zaidi, namba yangu ni 0769 47 35 61. Shule yetu iko ndani ya manispaa ya Bukoba. Ukifika Kyakailabwa uwanja wa 88, ukipanda kwa juu kuelekea kama Nyakato, mkono wako wa kushoto utaona kibao chetu kimeandikwa mtaa wa Good Hope. Mungu akubariki sana, tutafurahi sana kupokea mtoto. Asante.
Shukrani yako kwa Radio Mbiu.
Mpende sasa kushukuru zaidi na zaidi kwa ajili ya Radio Mbiu ambayo imetembelea shule yetu, tumebarikiwa kuwa nayo, lakini ni redio ambayo inasikika Tanzania nzima, imefanyika baraka katika manispaa, katika mkoa na katika taifa letu. Kweli Mungu abariki uongozi wote wa Radio Mbiu, bila kuwasahau wale waandishi wa habari. Mungu abariki sana. Karibu tena tena na tena Good Hope.